Ndio njia ambayo iliweza kutumika na watu ambao wasiojulikana kuweza kuingia eneo hili na kuweza kujeruhi baadhi ya watu na kuweza kusababisha umauti kwa binti Maria Pasco Baso. Na hizi ni moja ya damu ambazo zinasadikika, moja ya vijana hao wasiojulikana aliweza kujeruhiwa na inasadikika hizi ni damu zao, ni damu zake ambayo alikuwa ameweza kufika hapa na kuweza kujifuta. Na hii ndio njia ambayo waliweza kuitumia kuingia na kutoka eneo hili na kuweza kufanya swala la uhalifu na kuweza kusababisha kifo kwa mwanafunzi huyu wa mwaka wa pili wa katika chuo kikuu cha uandishi wa habari Maria Pasco Baso. Na hapa tupo nyumbani kwao Kawe Mzimuni jijini Dar es Salaam kupata taarifa, je, ilikuwaje na lengo la vijana hawa lilikuwa ni nini haswa? Na
Mimi ninavyokumbuka kwamba siku ule nilikuwa nimelala sana. So tukio linavyoanza mimi nikashtuka tu, watu wamevunja mlango wameingia ndani. Hiko ndo kitu cha kwanza nilichokiona. Kwa walivyoingia ndani, tupeni simu na hela. Kwa jamaa wangu ndo akaonyesha hapa, wakatoka. Kwa yani mimi scenario niliyoona ni fupi sana. Kwa huku kwingine mimi sijui ilikuwa kwaje, wala sikuwaona wengine walivyokuwa wenyewe katika nani tatizo lao walivyowapata.
kwenye chumba chenu waliingia watu wangapi? Labda waliwavamia watu wangapi kwa wewe ulivyowaona?
Kwa kuwa mimi kiukweli sikuona ni vizuri kwa idadi, sikuweza kuhesabu sababu ilikuwa ghafla sana, kwa hiyo siwezi nikaelezea sana hapo.
Na ukiwatazama labda ni vijana wenye umri wa lika gani?
Ni kama miaka 22, 24, sio wakubwa sana.
Kwa hiyo humu wewe unaishi na mwenzako. Na waliingiaje sasa hapa ndani?
Walibomoa hapo, walipiga na mguu hapo.
Walipiga teke.
Ni teke sijui ni nini. Yaani ndo walivunja.
Na hii alama ni ilikuwepo muda mrefu au ni baada ya ile tukio ndio hii alama imetokea?
Yaani hiyo alama ndo tunahisi ni teke kwa sababu haikuwepo. Tunahisi labda ni teke. Sasa inaweza ikawa labda ni kitu kingine, ila si hatukuwa sasa nje hatukuona. Kwa hiyo tunahisi kwamba huenda ilikuwa teke.
Kwa hiyo wamewachukulia simu na nini?
Alichukua simu na kiasi kama 10,000 hivi ilikuwa pale.
Kwa majina naitwa Noel, ni Noel, mimi naitwa Noel Mbesere naitwa. Ndio.
Noel, wewe ni mmoja ya watu ambao chumba chenu ambacho kimeweza kusalimika kwa namna moja ama nyingine. Tungependa kufahamu ni njia gani ambazo mliweza kutumia mpaka watu hawa kushindwa kuingia katika chumba chenu.
Kwa kweli yani kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kwa muda huo ambapo walikuwa wanavamia sisi tulikuwa tuko macho. Umeona, kwa sababu jana kipindi juzi ile kwa kuwa kuna game ile ya mpira ile Barcelona kwanza na Bayern. Sasa kwa nimetoka kuangalia mpira muda huo ilikuwa kwenye mishale ya saa 6 hivi. Kwa hiyo sasa tulivyokuja nyumbani hapa ni kwamba tulikaa tena kidogo muda kabla ya kulala kucheki movie na nini vitu kama hivyo yani na vitu vyetu vingine binafsi. Sasa baada ya kutulia kwa muda yani baada ya kutulia muda tukaanza kusikia sasa kelele kwamba watu wanaomba msaada kwa kwenye vyumba vya chini.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa kwenye mishale ya saa 8 hivi ka dakika 10. Saa dakika 10. Wana mapanga na nini. Sasa baada ya kusikia hizo kelele tukashtuka kuna nini? Sasa huyu wa chumba chetu cha kwanza yeye ndo akawahi kutoka sasa. Umeona kwamba kucheki sasa huko kwamba kuna shida gani. Hasa baada ya kutoka hivi kwenda kucheki huko ndaka kukutana na watu yani sasa kama 15, sema 15 kama 20 hivi. Umeona? Hasa baada ya kuona watu ni wengi wana mapanga na walikuwa na mapanga, walikuwa na nyundo, wana visu, wamevaa vibegi nini. Sasa akabidi kuogopa sasa kukimbia kurudi chumbani kwake. Sasa mimi sina habari, ndo tunaamka sasa muda huo kufungua na sisi kuangalia kuna nini. Kwa hiyo jamaa ile kuingia ndani na wao ndo wanakuja, sisi ndo tunakutana nao barabarani hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa ile kukutana nao kwa bahati mbaya kumtisha sasa yule mmoja akarudi kurudi nyuma. Sisi ndo tukapata sasa upenyo wa kufunga nini? Wa kufunga mlango. Kwa hiyo kama kwa tupo na mwenzangu, kwa tunaishi wawili hapo, mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tukafanikiwa kushikilia mlango kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi hapo ndo tuliposalimika kwamba ni hatukulala kwa muda huo, tulikuwa tuko macho. Kwa hiyo tumeshikilia mlango kwa muda mrefu hapo, wamepiga, wamevamia vyumba vingine, wanavamia chumba, wanakuja hapo wanapiga, wanavamia chumba, wanakuja hapo wanapiga mpaka wa mwanangu wao wamezuia bana. Wamezuia wa muda unaenda, muda unaenda, tuondokeni. Umeona? Basi wakaondoka zao. Kwa hiyo hapo namshukuru tu Mungu. Basi Mungu ndo amefanya yote, namshukuru Mungu sana.
Na waliondoka kwenye mida ya saa ngapi?
Yaani hili tukio limetokea kama yani tuseme nusu saa hivi nzima. Nusu saa nzima. Watu walikuja kuvamia ni wengi kiasi kwamba yani mpaka wengine walikuwa wanasimama huko yani.
Wengine wako huko, yani kila mtu anavamia chumba chake na wengine wanacheki usalama. Kwani kwamba tuliita kelele za mwizi kama tumeita kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu aliye respond kwa muda huo. Na mpaka mtu ameweza kuondoka, yaani tumekaa kwenye vyumba vyetu kama dakika 5 hivi, ndio watu wameweza kutoka nje. Umeona? Kwa hiyo sasa ndio wengine amesema kwamba alionekana wamepita huko nyuma, maana sasa sisi bado tulikuwa tunashikilia mlango mpaka baada mapolisi walipokuja nini bwana, watu wameshaondoka, ndo kucheki kutoka hivi kuangalia watu majeruhi walioumia, watu wamekata mapanga nini, kwa kimbiza hospitali. Maana tungechelewa kwa kimbiza hospitali wengine ingekuwa ameshafariki kama yule jamaa kwanza pale, alikuwa ameshafariki. Basi na huyo dada pita. Sasa huyo dada naye sasa alikuwa walivyoingia, muona walivyotaka simu yake na nini, akachukua simu. Sasa wakati wanaondoka ndo akapiga kelele. Bekele mwizi. So jamaa akageuka akampiga panga la kichwa hapa. Sasa yule dada akazimia. Akasasa sisi tulikuwa tunajua amezimia. Umeona? Sasa ndo kwenda hapo kumpeleka hospitali, kumbe mtu ameshafariki. Kwa hiyo ndo tatizo limetokea.
Na jeshi la polisi labda liliweza kufika hapa mida ya saa ngapi?
Jeshi la polisi lilichukua muda kidogo, maana mpaka taarifa zilipofika. Taarifa tumetoka hapa kwamba msaada kushapeleka watu hospitali, ndo mapolisi ndo wakaanza kuja ni kwa wingi zaidi. Kwa kwamba taarifa zilichelewa kuwafikia kutokana labda na uongozi wa hapa, labda wa ulinzi wa hapa kidogo umekuwa hafifu, labda namba alikuwa watu hawana, lakini walichelewa kidogo kwa muda fulani ndo wakafika eneo la tukio.
Na kama ulivyosikia wenyewe wahusika wanasema kwamba vijana hao walifika hapa na kusema kwamba wao walichokuwa wanahitaji ni simu na pesa, na waliweza kuingia chumba hadi chumba na hatimaye wakafika chumba cha Maria na walimkuta akiwa amelala. Na Maria baada ya kukutwa amelala akiwa usingizini, na aliweza kukurupuka na kuita wezi, ndio vijana hao wakaamua kumjeruhi. Na tumeona chumba cha Maria, na hapa tupo Kawe Mzimuni, nyumbani kwa kina Maria ambapo msiba ulipo. Sisi kama Bona TV tuko hapa, tutakujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa. Baki nasi kupitia YouTube channel yetu, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kufahamu mengi haswa ambayo yanaendelea hapa. Mimi ni Vida Mswahili, mwenzangu nyuma ya kamera ni Director Aaron ambaye anasimamia mchongo mzima. Siku njema.